Cyprian Kotut ameshinda mbio za Paris Marathon zilizoandaliwa jijini Paris nchini Ufaransa asubuhi ya leo. Kotut ambaye alikuwa akishiriki katika marathon yake ya pili baada ya kumaliza wa pili katika mbio za Milan Marathon mwaka jana, alitumia muda wa saa 2 dakika 07.11 kumaliza makala ya 40 ya mbio hizi za Paris Marathon. Mwezi uliopita alishinda mbio za nusu marathon za Paris na huenda hii ndiyo iliyompa shime zaidi na kuimarisha nafasi yake ya kuibuka mshindi katika mbio za leo alfajiri. Laban Korir alimaliza wa pili, naye Steven Chemlanyi akamaliza katika nafasi ya tatu. Mika Kogo alikuwa Mkenya wa nne na mwanariadha wa nne kushinda mbio za leo. Upande wa kinadada, Visiline Jepkesho aliibuka wa kwanza kwa kukata utepe kwa muda wa saa 2 dakika 25.57. Jepkesho ambaye alimaliza watatu katika mbio za mwaka jana alimzidi Maarifa Giluma Chala kutoka Ethiopia. Jepkesho na Kotut wametuzwa euro 50,000 kutokana na ufanisi huo, takriban shilingi milioni 5.78.
Who took the Paris title. But the women's winner of the 40th Schneider Electric Paris Marathon in 2016 is this lady, Visiline Jepkesho. It's been a supreme performance for her, destroying the opposition in the latter stages. And she takes the title in 2:25.50.
Yeah, I like the course is good. That is why I managed to run good, and I can say the weather was all right. That is why I could have being my second marathon. I do fear before I came here, bearing in the mind that there was a lot of big names, and me was just a 2:08 guy, and to the second marathon. But I'm surprised to have won this race. Surely I did what a marathoner should do before a race, but I was not expecting to win. So this came as a surprise to me.
People. For today, I took care of myself not to pace. Then after 30 kilometers, I tried to push. Yeah,